Ya. Wale ambao wanaishi kwenye mataifa ambayo ni ya nje, ya wanaishi kwenye mataifa ambayo sio Kenya, wanajiuliza unaweza fanya namna gani, msikilizaji. Basi unakuwa na nafasi nzuri sana. Enda pale, pata hiyo link ambayo itakusaidia sana, alafu ukifika pale tumesema hata kama ni $10 US dollars, pesa za chini sana US dollars, wewe tuchangie kile ambayo unaweza ya donation to the Cantona Group PLC, ambapo tunahitaji tupokee transmitter na station transmitter links zitakazosaidia tuweze kupeperusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri, kwa njia ya FM. For your donation and contribution towards supporting this vision so that we can purchase a powerful FM transmitter and station transmitter link. Estimate budget is about 15,476.28 United States dollars. Your support is of value. You can donate as little as $10 or as small as how God leads you. Kindly, you can support us by channeling your contribution and giving to M-Pesa till number is 4561468. Our email is cantona.online254@gmail.com or Wave or stroke Remit. M-Pesa number is 0748836127. Donation link is there for PayPal. There's a donation link there, or you can do what we call the pay bill, 625 625. Account number is 012450 8521 78 00. You need any assistance, we are here for you. You can call this number, +254 748 836 127, or we can call or SMS 0 +254 768 00 17 40. Namba ya WhatsApp itakuja hivi karibuni, ambayo tutakuwa nakupatia namba ya WhatsApp. God bless you as you stand with us to see this vision grow. Listen to Radio Fortune Africa. Enda online, tafuta Linktree pale hivi, tafuta Radio Fortune Africa, kila kitu kiko pale. Ndio maana namna hiyo tumetumia hiyo nini ya Linktree ili iweze kukuwa na nafasi nzuri sana. Najua Mungu ana makusudi, amekuandaa kwa sababu ya kuwa baraka kwenye maisha yetu, amekuandaa. Na ukifika pale kwenye PayPal utapata kwamba debit or credit card inakuonyesha vile unaweza lipa, sio kitu ambacho inaweza kusumbua akili. Pesa zikiingia pale kwa PayPal wallet tutazipata tu, haina shida. Hii ndio international ambao mnatumia, na najua watu walio kwenye mataifa ya nje, pokeeni ujumbe kwamba unaweza shangaa unaweza support aje, unaweza support aje haya maono. Hivyo tu tunakuhitaji sana uweze kusimama na haya maono katika njia ambayo inapendeza sana, na najua kwamba unatoa hata kama ni $10, kama ni ya chini, unatoa kama yenye utaweza tu namna hiyo, lakini tumeweka pale $10 na kusonga mbele, na tumeandika pale ujumbe ambao unasomeka vizuri, tuone kwamba haya maono ambayo tunahitaji yaweze kufika mbali, yanaweza kufika mbali. Na hivyo ndio labda Mungu anataka labda uweze kuwa partner ama uweze kuwa baraka kwetu, ama labda uko na transmitter unaona kwamba unataka kuitoa. Bwana yetu, tuko tu hapa, tunahitaji utusaidie sana. Kuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji kuona kwamba kampuni hii inasimama, lakini tunaomba kwamba Mungu akuguze wewe ambao una nafasi ya kuweza kusimama pamoja nasi, tuone kwamba hii kampuni inabaki imesimama. Sasa wakati huu basi, msikilizaji, ninavyozidi kusonga mbele, ningependa sana kuweza kufahamisha kwamba kuna vitu ambavyo namna hiyo ukivifanya vizuri vitakusaidia sana, yani ukivifanya tu vizuri kwa njia ambayo inapendeza. Unajua sometimes you do things and you are not doing them right, yeah? Unafanya vitu lakini hauvifanyi vizuri, na ndio maana wakati mwingine unapokea matokeo ambayo yanaweza kuwa si yale ambayo ulikuwa umetarajia, na yanakupiga piga chenga, unajiuliza maswali, inaweza fanya aje, inaweza kuwa aje, vitu mbona vinaenda hivi na vile. Wakati mwingine vinaweza kuuma akili sana, lakini ningependa kukushauri kwamba usiaiumia kabisa kwenye fikra wakati ambapo unafanya vitu, kwa sababu wewe ambaye labda umeanza na ukajikwaa, wewe ni tofauti na mtu ambaye hajaanza completely. Wakati mwingine wale wanaojaribu kukuangusha hawatambui kwamba wewe ni miongoni mwa sababu zinazowafanya wao bado wamesimama. Wakati mwingine wale wanaojaribu kukuangusha hawatambui kuwa wewe ni miongoni mwa sababu zinazowafanya wao bado wamesimama. Na ndio maana unasikia kwamba kipindi chote waombee, watakie mema, maana utakapoinuliwa, watakaopika chakula na kuweka kwenye meza Ni hao hao tu hao maadui ambao wanakupiga vita. Sasa usiombee ati maadui wafe, wasikue. Sasa utakapoinuliwa nani atapiga chakula? Ayubu, watu walioleta chakula sio ati oh, Mungu alishuka na chakula. Watu walikuja na zawadi. Hata adui wako huyo ana umuhimu sana, kwa sababu ndiye atakayeandaa chakula. Atashashughulika pale jikoni akipika, akitoka, akipika na kama na kuni, akitoka jasho, kwa sababu umeinuliwa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi inuliwa na watu wasikuje kwenye sherehe. Hata wale ambao wanakataa kusimama na kitu ambacho nakifanya, wakati ambapo kitakuwa kimesimama, watapata nauli ya kupanda magari ili waje washuhudie. Na ndio maana maandiko yanasema njooni muone. Sasa kama utawaombea wasiwe, utaalika nani? Njooni muone, waombee, waishi miaka mingi, ili wakati ambapo unainuliwa, wao ndio watakuwa wanashughulika jikoni kuandaa chakula na wanakuletea kwa meza, ukikula polepole, ukikula polepole. Hiyo ndio nondo ya asubuhi ya leo. Good morning Africa.